Afternoon and many thanks for making time. It is Friday, the 4th day of April 2014. This is KTN News Desk. My name is Bonnie Tunya. Coming up in this bulletin, we'll kick off with matters in Kengen, and business came to a standstill at the multi-million wind power generation project in Ngong Hills as residents blocked the roads heading to the hill. Now, the residents claim that the Kengen management is taking their hospitality for granted. They claimed that the company is in the process of erecting 24 new turbines to produce 25 megawatts of power. Yet they have never benefited from the 6 turbines that are already working. Now, they maintain they expected to benefit from the 5 megawatts currently being produced from the 6 turbines put in the year 2008, but they haven't. They used logs to block everybody, including tourists, from going up the hill. Now, police efforts to calm them down proved futile. They now want Kengen CEO and to engage them in finding a solution to the standoff.
Tumewauliza kwa sababu mmekuja na nyinyi ni wanabiashara, mnakuja na mnaona hapa hatuna shule, mmekuja hapa mmeona hawa watu hawana maji, mahali walikuwa wanakunywa maji ni chemichemi, na ndipo mahali wanakunywa pamoja na mifugo. Mtatusaidia na njia gani kwa ajili nyinyi mnasaidika kutoka kwetu na sisi hatufaidiki kutoka kwenu?
Kama Kengen hakuna project watatufanyia kama CSR, kama jamii. Tunawaambia tafadhali waachane na project yao mpaka siku ile watakuja tusikizane, tukae kwa meza, kwa sababu tumejaribu, tumewapea wakati mrefu kutoka 208. We have been talking to them, we have been discussing, we have been trying to negotiate, we have been trying to give them ample time ya kutufanyia at least one project, but they have never done any.